Kocha mkuu wa hawa miamba wa ligi kuu ya kandanda ya Uingereza, wekundu wa Anfield Liverpool, kocha wao mkuu Jurgen Klopp anasema mtaisoma. Mtaisomaje? Hata wewe utalisoma ili gazeti la Mwanaspoti lipate sokoni shilingi zake, bei ya mnyonge 35, lakini maarifa yamejaa pomoni hapo ndani, ugusaguse mawili matatu hapa mbele wanasema fungua chapaa. Chapaa ni shilingi wanasema mkwanja. Kwa hiyo ukifungua 35 ukalichukua, alafu uone hawa wanafungua chapaa gani. Kwa hiyo ni muhimu sana ulipate sokoni kila Jumanne, kila Alhamisi na kila Jumamosi. Kama ili toleo ni la jana Alhamisi, inadumu hadi saa 5 dakika 59 usiku wa manane. Alafu ingia toleo la kesho ambalo ni la Jumamosi, linapigwa chapa na hii kampuni inayomiliki NTV ikiwa ni Nation Media Group. Lakini kwa sasa haraka upesi niingie katika mada ya siku ya leo, ikiwa ni shughuli nzima ya kurejelewa kwa michezo baada ya kusitishwa kwa kipindi cha zaidi ya miezi mitatu kwa sababu ya janga la homa ya corona ambalo limesambaratisha kila kitu ulimwenguni, na taratibu mambo yanajaribu kunyoka tena kwa mara nyingine. Hapa ndani niko na kocha wangu ambaye ni naibu kocha wa timu ya taifa kandanda Harambee Stars kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20, Hamis Mohamed, na leo hii ameandamana sako kwa bako na kijana mmoja ambaye anakipiga soka ya kulipwa kidogo ndio inajaribu kuingia ingia. Andrew Waswa anacheza na timu ya taifa kandanda Harambee Stars kwa wachezaji walio chini ya umri wa miaka 17. Coach Kaka yeye analea, alafu tena ndo naona ulezi ni wa hali ya juu. Coach, karibu sana.
Asante sana Makori, na furaha sana kuwa tena hapa na wewe.
Sasa kabla hata tuingie ndani, kijana tuoneshe mbili tatu kwa heshima kubwa. Ngozi hiyo. Kijana yuko vizuri.
Eh?
Yuko vizuri. Unaona hata uwanja wangu hauwezi kumfeli.
Kijana ako sawa.
Huko kifunga teleze ni kama yuko pale kwa Emirates, eh?
Yeah.
Iko vizuri. Ka tupiga piga mbili tatu kwa heshima kubwa. Sasa Andrew Waswa, ulianzaanzaje hii kandanda ndio ukajua kwamba hii ngozi ndio starehe?
Mimi kandanda nilicheza tangu niwe kijana mdogo. Nilikuwa nacheza yani kujibamba tu, yani ikafika mahali kaniingia moyoni nami nikajiambia nataka kucheza majuu siku moja. Yani niliamini ipo siku nitacheza na
Akiwalaye hapo hapo, ipo siku Mungu ni mkuu.
Ipo siku.
niliamini ipo siku nitacheza majuu. Saa kutoka niwe kijana mdogo miaka 8, 9 nikaanza kusakata mpira na bidii.
Kwa sasa nakuona kule majuu majuu, kule ughaibuni. Uko wapi na unafanya nini?
Mimi nasomea nini kule Uingereza, shule itwayo Abbey College Manchester, katika hiyo kaunti ya Manchester. Alafu napiganga kandanda na akademia inayoitwa International House Manchester ambayo ina ushirikiano na hiyo shule. Ndio.
Kule Manchester timu gani? Manake kuna timu mbili. Shabiki wa timu gani pale?
Mi nami si shabiki wa timu yoyote pale, lakini nashabikia timu ya Arsenal.
Arsenal. Unai.
Yeah.
Sasa hapa inakuwaje kijana anapiga soka majuu, na ulikuwa umeniibia siri kwamba kuna wakati mmoja amekwenda majaribio hapa na pale?
Kwanza naweza sema nashukuru kumpatia nafasi hii, at least amekuja hapa pia watu wamjue. Of course tumekuwa tukifanya naweza sema chini ya maji venye watu wanasema, but of course mmemtafuta na mmempata. Ni vizuri pia Wakenya wamjue. So Andrew, nikipatana naye mara ya kwanza, ndio alikuwa amemaliza shule ya msingi, alikuwa anasoma Riara na ni kijana pia kando na mpira aliperform sana KCPE, alipata 400 and 411.
11.
So mi nilipopatana na yeye na kuzungumza na baba yake nikamwambia ingekuwa ni vizuri pia akiweza kubalance talent yake na masomo, kwa sababu pia kuna potential ya kusoma hapa. So kijana alipoenda Moi, aliitwa Moi Kabarak. So alipoingia Moi Kabarak, ikakuwa baba yake ameamua itakuwa mimi kila Ijumaa nitakuwa nafunga safari kutoka Nairobi naenda Moi Kabarak kumfanyisha mazoezi, individual training, yeye pamoja na kikosi cha shule cha Moi Kabarak. But kama Moi Kabarak venye unavyojua pale mambo mingi ni masomo.
Na sidhani kama wanatilia sana maanani mambo ya talanta, ni masomo sana. So ikabidi kijana tena aliposoma first term akakuwa anakuja mid term. Alipokuwa anakuja mid term, bahati mzuri kwa kuwa kuna mzungu ametoka France na alikuwa anatafuta wachezaji, so nikamuinvite kwa ile trials, na kwa bahati mzuri out of wachezaji 80 ilikuwa yeye ni mmoja wa wale ambao wawili walichukuliwa. Na yule bwana akasema nitachukua clip yake, nitachukua jina yake, nitaituma France nione ni club gani ambayo itamchukua. Kama unavyomuona amevaa jezi ya Olympique Marseille. So Andrew amekuwa Olympique Marseille. So Andrew akienda Olympique Marseille alikuwa 15 years. So Andrew sasa yuko 16 years. Na alipelekwa trials na under 18s. Ako 15 years but akaenda kupiga na under 18s. So najaribu kuangalia level ya under 18 Olympique Marseille, hiyo ni level nyingine kubwa kwa sababu from mchezaji kutoka 18 years anajipata kwa first team. So of course Andrew ameenda akajikakamua. Of course mambo hazikuenda venye labda Olympique Marseille walitarajia, kwa sababu kila mtu anatafuta quality yake. Andrew ni striker, na ukiangalia hii mwili ni ile mwili watu Europe wanataka,
Alafu inakaa ni kiolunga olunga.
ndio hiyo. So miwa namuita tangu nikutane naye, mi humuita Pogba kwa sababu namuona structure yake venye inakuja ni hiyo mwili za kina Pogba. Of course Olunga pia kuna mwili kama hiyo. So I think Andrew alipoenda Olympique Marseille, aliporudi babake akaona kuna potential. Unajua kuna wachezaji wengi sana wako but wazazi bado hawajaiona.
Hawajakubali soka.
But nadhani the moment babake alisikia, aliona kijana anaweza out of 80 wachezaji 80 ako amongst two wamechukuliwa na ameenda club imemuita ni Olympique Marseille. Olympique Marseille is a Champions League team.
Timu kubwa ile.
Yeah, so ikabidi ameona afadhali ampeleke Uingereza kwa shule ambaye ni masomo, kwa sababu kimasomo nimekuambia ako sawa na kisoka pia ako sawa, so ikabidi ampeleke kwa shule ambayo watabalance.
Na kisoka yuko vizuri. Ibebane.
Yeah, so kwa bahati mzuri akapata shule pale Manchester ambayo inajiita Abbey College, na Andrew saizi ako pale Manchester. Na before aende, katika hiyo trials ya hapa Kenya kwenda Olympique Marseille, naibu wa coach ambaye alikuwa ni former Harambee Stars coach Minye alikuwa hapo, ndio alikuwa anafanya hiyo scouting. Immediately alipomwona Andrew akasema that I want this boy in the national team under 15. So Andrew akajipata national team under 15, akaingia hapo, amekuwa akicheza CECAFA, ameenda amepiga mabao.
Akaingia hapo hapo.
So kuna kitu hapa Makori.
Andrew, ni msimu wa corona.
Naam.
Kocha anasema kuna kitu. Unafanyaje mazoezi nyumbani?
Naam, mi napenda mazoezi, iko ndani ya moyo. Nikikaa siku mbili tatu bila mazoezi mi husikia kama kitu haiko sawa, yaani mwili inakataa.
Hauko vizuri.
Sasa mi mazoezi hupiga kila siku, siwezi nikakaa bila mazoezi mimi.
Sasa unajiona wapi katika miaka ijayo? Leo hii umri wa miaka 16 tayari umeonyesha dhahiri kwamba kuna kipaji.
Naam, mi naona niko na amani kuwa hivi miaka ijayo nitajipata angalau hadi pale Uingereza nimechukuliwa na klabu fulani na wasakatia mpira huko alafu, lakini nataka kufika, yani kucheza Premier League mimi. Yani nina hiyo ndoto hiyo na nitaifikia mimi naamini.
Klabu gani?
Arsenal hiyo.
Arsenal. Kwa nini Arsenal?
Yani Arsenal mi hupenda vile wanacheza, boli yao hunibamba mbaya. Yani wanavyocheza, yani naona kaa inanisuit mimi. Na nikiingia hapo hivyo naamini nitapiga mabao mimi nikuwe mchezaji bora.
Unaiga nani katika soka ukiangalia hapa nyumbani, mwanzo nyumbani alafu ughaibuni? Unataka kuwa nani?
Kuna huyu mchezaji mashuhuri huyu Robin van Persie ambaye mi najilinganisha naye kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwa yani mahali alipo, mahali popote kwa uwanja anapogeuka ameshapiga na ni amelenga buyu. Yani akipiga inaingia ndani, waelewa?
Huyu Van Persie alikuwa Arsenal, mahali unalenga.
Naam, naam, naam.
Lakini akatusaliti. Akaenda kule kwa United. Shukari akiwa hapa pembeni ni shabiki mkubwa sana wa Manchester United. Nitakuwa namleta baada ya hiki kikao. Akaenda kule akashinda taji. Hilo mwanzo lilipokeaje kwamba unamfuata, unapenda Arsenal, amevuka ameingia kwa hasimu?
Sikuwa na shida, yani ilikuwa jambo ambayo watu wengi walishtuka, lakini mimi sikumpendea juu alikuwa Arsenal au nini, yani vile nilimpenda, yani anavyocheza game yake, hivyo ndio alinibamba tu.
Kocha wangu, miundo mbinu hapa nyumbani.
Yeah.
Leo hii kungekuwa kwamba kama ile akademia yako iko katika hali yake nzuri, iko katika ubora kabisa, ukijana asingali kwenda kule England, ungekuwa unamkuza pale nyumbani, lakini wale wametuacha ni kama usiku na mchana. Nini tunastahili kufanya?
I think kitu ya kwanza naweza sema ni facilities ambazo ziko pale Uingereza hauwezi sawazishana hapa nyumbani, na naweza sema pia opportunities zile ambazo zinapatikana hapa Kenya ni kidogo sana. Pale Uingereza kuna wachezaji ambao ni wengi, kama vile nilikuambia Academy ya Arsenal huwezi, yani ukiangalia structure ya Academy ya Arsenal mpaka ufike first team lazima ufanye kazi kubwa sana. But ukiona mchezaji ambaye ametoka Afrika ameenda kule Uingereza na amechukuliwa, kuna something unique ako nayo. Kwa sababu mimi naweza kuambia ukweli kwamba Andrew mimi naweza mlinganisha na Lukaku, kwa sababu Lukaku si mchezaji ambaye atachukua mpira achenge wachezaji, labda wachezaji wawili watatu, hakuna, yeye achukue ni direct. So Andrew ni mdirect, na ukimpatia atakuwekea, yeah?
Ukimlisha itoe kwa kibuyu, anasema kwa kibuyu.
Ukiangalia kwenye clip zake ama ukiangalia kwenye zile vitu ambazo amekuwa akifanya pia pale Abbey College, nilipokutana na coach wake, kwa sababu coach wake yule ambaye anamcoach pale Abbey College anafanya Everton, na already kuna coach ambaye ako US asha scout already Andrew. But mimi niliambia baba ya Andrew, kwa sababu nilikuwa na opportunity ya kumpeleka pia Andrew US before aende UK. Nikaambia baba ya Andrew, mimi US ni pali mzuri ya kucheza, but nadhani Andrew ako katika mazingira mzuri pale Uingereza, na nina imani kwamba atapata kitu. So of course kwa swali yako ya kuuliza kwamba kuhusu kama labda Andrew ingekuwa vipi labda angekuwa hapa nyumbani, kusema ukweli hapa vitu ni naweza sema ni finyo ama facilities ndio kitu ya kwanza inatuangusha. Ya pili ni labda pia venye mazoezi yetu tunaifanya, na kwa sababu Andrew saizi ako kwenye naweza sema kando na coach ako na staff kama 10 wanamshughulikia mambo ya anakula vipi, strength and conditioning coach. So mimi nafurahi, mimi ingekuwa kwangu ningeweza kum coach, but kuna baadhi ya vitu singeweza kumpatia, lakini pale Uingereza akona kila kitu. So naweza sema ni bahati kwake kwenda pale Uingereza, but pia ni changamoto kwa nchi yetu na watu ambao kutoka kwenye mpira, tulete standard yetu ya mpira ifikie katika level ile ambayo iko pale Uingereza.
Katika timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars, unataka kufanya nini?
Naam. Mimi kitu ambayo naona ni yani nitaichezea team, sina nia ingine ya kuchezea tuseme kama nchi ingine.
Wajua wakienda kama vile uko kule ng'ambo, mtu anafikiria mara mbili. Nipige na timu ya taifa England ama niende Harambee Stars. Ukianza kuweka hilo wazo kwa akili, utakuwa kama Divock Origi.
Yeah. Ndio hiyo. But nitahakikisha huyu naye nitahakikisha amepiga rambi, huyu ataenda atacheza huko.
Sasa Uhuru ambaye ni rais wa jamhuri alitoa ile hotuba yake. Michezo ni moja kati ya mambo ambayo yalikuwa yametatizwa kabisa na corona, na hali ya kurejelewa spoti humu nyumbani unaionaje kocha wangu?
Kwanza naweza sema venye ulianza kusema kwamba ukasema corona ipo. Kwa kusema kweli ni ipo, na naweza sema imekuwa ikisemekana mtu anakuuliza ni nani ambaye unajua wa karibu wako ambaye anaweza kuwa amepata corona. Mimi naweza sema si wa karibu wangu, but ni mtu najua ambaye tuko naye kwenye michezo. Nashukuru Mungu that amepona na amerudi, but kando pia kwa michezo kurudi, itabidi bado tuchukue tahadhari, kwa sababu ukiangalia England mpira nini Premier League imerudi, but ukiangalia venye ligi inachezwa na ukiangalia venye ile safety wamechukua ndio before game ichezwe, wamejitahidi sana. Na naweza sema pia hapa kwetu mimi naweza sema labda tumefunguliwa, but kabla hatujarudi kabisa, ningependa kwamba tuchukue tahadhari, na ikiwezekana kuwe na hata kama ni coaching course, hata kama ni online, ambaye makoch waambiwe ni vitu gani ambavyo kwamba wanafaa wafanye before wachezaji kurudi kabisa uwanjani. Kwa sababu ukiangalia ni sad kwamba timu za mtaani huwezi kuzicontrol. Saa hizi uwanja zote za mtaa mazoezi imerudi, watu wamerudi, timu ina, yani friendly match zinapigwa, but sasa huwezi watu wamekaa nyumbani mpaka Ikafika pahali that kila mtu ameshaboeka.
Wanapiga pasi na kujali hali.
But naweza sema rais amefanya vizuri, amefungua vitu, but pia venye tumefunguliwa tuhakikishe tunachukua precaution kwanza kabla tujaingia kwenye uwanja vizuri. But mi naweza sema individual training zimekuwa zikiendelea na watu wanazifanya vizuri, but group training bado naweza sema watu wajichunge sana.
Sasa ukiwa wewe ndo kijana ambaye unakuwa katika soka na wengi wanakuangalia kwamba leo hii uko katika jiji la Manchester, na hapa nyumbani kuna wengi ambao kiukweli wanaona kwamba hii soka niingie nisiingie, yaani mtu anaweka mizani na ukiangalia mizani inalala kwamba nisiingie, nitapata nini, nitafaidika nini? Kama leo hii mishahara haitoki katika ligi kuu ya kandanda ya Kenya, utawapa ushauri gani wanasoka wanaoibuka kiasi chako pia wewe ukiwa ungali ndio unaibuka ibuka
Na mimi kenye naweza sema ni yani ukiwa na nia kwenda kucheza yani katika ligi iliyo ya hali ya juu, ni itabidi you have to make a lot of sacrifices, kwa sababu haikuangi rahisi, haikujangi nayo rahisi. Lazima ufanye mambo mengi, kuna tizi, diet, pige mwili, uende gym, nini, kuna vitu nyingi sana, haikuangi rahisi. Sasa kitu unaweza fanya ni yani wewe mwenyewe ujitolee, nafaa ikuwe ndani ya moyo. Huwezi ukafanya yani hadi siku ambayo husikii kucheza mpira, lazima ujipush, yani lazima ikuwe ndani ya roho, itoke ndani ya roho.
ndani ya roho? Kocha wangu, kauli yako ya mwisho utasema nini kuhusu hii hali ya kulea talanta?
Kwanza of course naweza sema nirudi kwa hiyo swali ya Andrew kidogo haraka haraka niseme of course kwa saizi Andrew sidhani kama akili yake iko kwenye pesa, na mimi wachezaji wadogo mimi nawaambia usifikirie kuhusu kulipwa kwanza, fikiria vile utaperform. Ukiperform you will earn it. But ukianza kufikiria hiyo pesa ukiwa mdogo then unaweza potea. But wewe jisukume, watu watakuona. Na football hii si siri bana. Ukiingia kuanza kila mtu atakuona. Huyu kijana aliingia katika watu 80 na tulikuwa na vijana wametoka club academy kubwa kubwa, but mzungu alisema nataka ule.
Kama ni kizuri ni kizuri, kama mimba vile, ikiwa changa ionekane, ikikuwa kuwa utaiona ikiinua nguo.
Yeah. Yeah. Ndio hiyo. Ndio hiyo basi. So yeah, so nasema of course kenye tunajaribu kupush Andrew ni that for now mambo ya pesa hakuna, but push yourself, one day itakuja kulipa. So of course kauli yangu ya mwisho naweza sema ni academy. Nashukuru Mungu that tumepata opportunity tena ya kurudi, na mimi naweza sema na tena macoach, ile kazi ambayo tulikuwa tunafanya before corona tuendelee nayo, kwa sababu tulikuwa na lot of plans kama nilivyokuambia last time. Mimi sasa nilikuwa nafanya mengi of tumeshakuwa tushaenda Salt Mine Cup in Poland na wachezaji, but hatukwenda. So hiyo isiturudishe nyuma, tuamke tena, tuendelee kufanya mazoezi yetu, na sisi ndio ama makocha wadogo ambao tuko katika hii nchi ndio tutasaidia timu zetu za taifa katika hapo usoni ama katika muda ambao utakuja hapo mbele.
Kocha wangu, yani nashukuru 100% kwa kuja tena siku nyingine. Hapa ni maskani kawaida, lakini ndo nikahitimishe.
Yeah.
Hebu tuoneshe hapo kambinu kadogo.
Footworks.
Vitu kengine.
Au sio? Eh? Yuko vizuri.
Atuoneshe ma step overs hapa za ndio hiyo.
Itakuwa starehe. Fanya mambo yako. Boli yangu haina pumzi ya kutosha, lakini Mungu ni mkuu.
Ndio hiyo.
Stadio de Mikiki Mikiki hapa yani.
Ndio hiyo.
Mbele ya umma.
Iko kitu hapa Makori nakwambia, umeiona?
Umeona? Gamba la kifua tu, gamba la bega.
Ndio iko kitu hapa.
Mungu aitangulie.
Yeah.
Kama nzuri nzuri.
Kabisa.
Hawa ndo wakina Olunga wa kesho.
Kabisa.
Napenda vile ana ule msemo kwamba ipo siku itakuja kutimia.
Ipo siku.
No.
Au sio?
No.
Kabisa.
Kocha wangu nashukuru, ukirejea maeneo ya kule Ngong, wasalimia mashabiki ya Mikiki Mikiki.
Yep. Asante sana na tumeshukuru kuwa hapa.
Sasa hapo hapo ndo Model D ananiambia nipeleke meli chini alafu nirejee na Sugar Ray mwenyewe ambaye tayari amekwisha kujaajaa kutathmini shughuli nzima ya kurejelewa kwa spoti hapa nyumbani, hasa baada ya janga la homa ya corona kufanya mambo yake. Kwa hiyo wewe ganda ulipo,